Na Mugabo, mtoa vipaji vya wazungumzaji hapa stesheni. Bwana Mugabo, una lipi la kusema kwa wanayanga? Naona dozi ya goli nyingi bado inaendelea pale Jangwani.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema, Mwenyezi Mungu wa kutunyoshea, Mwenyezi Mungu wa kutufanyia wepesi. Tumeamka salama kukutana hapa station. Kitu cha kwanza cha kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wale hawakuweza kufika hapa kwa ajili ya mambo mbalimbali, malazi, tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kesho kutwa tuungane ili tuweze kufanya mahitaji ya familia na kuijenga nchi. Asante sana.
Ndio, una lipi la kusema kwa Yanga? Tunaona dozi za bao nyingi bado zinaendelea tu, 5, 6, 4 jana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wako salama, wale ambao wako majeruhi wamerudi, ingawa wengine hawajakaa sawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Jana tuliona mechi, tuliona vizuri sana, au sio? Wale watu ambao walikuwa wanakaa benchi tumeona walivyofanya. Kwao ni jambo la kushikamana na kuendeleza kombe lile tunalitaka, au sio bana? Twende kujaza kabatini, hamna shida, tuko pamoja.
Pengine tuseme mwaka huu kila kikombe ambacho utakutana nacho utaenda kunyakua.
Kama tuwaga sio mara moja tunakutana, ila jambo moja niongee, hamna mtu yani makombe la Mapinduzi, CRDB, ligi ya NBC ni Yanga ndio anachukua. Ukiangalia mpira na kila mtu uwezo binafsi, ukiangalia kiongozi wetu JSM, ukiangalia mwenyekiti injinia na wachezaji, benchi la ufundi na sisi wanachama tunavyokuwa na umoja letu linakuwa moja, hakuna upinzani. Lakini jambo moja ni lile lile, namuomba JSM, namuomba injinia popote. Mimi Mgabo hapa station kila siku waga naongea, tunaongea ukingoni wa ligi mzunguko wa pili, lakini huko tunaangalia vilabu mbalimbali, klabu bingwa wanavyocheza. Ni lazima maandalizi unayofanya mapema. Ni aibu kila siku mimi nachukua vikombe vyote vya hapa ligi ninachukua, lakini tukienda klabu bingwa hata robo hatuingii, tunakalia tumeingia sijui nini 16 bora. Tuangalie ni mchezaji bora gani anaweza kutufikisha. Ndio wachezaji wetu ni wazuri, wanaingia kwenye mfumo, lakini tuangalie tunafeli wapi. Tunaumia sana. Hata mataifa au sio bana, wanaangalia vipi huyu jamaa mbona anachukua vikombe vyote, lakini huku anashinda vipi? Robo inamshinda. Kwa tuangalie tunapofeli, tuweze kukaa pamoja ili tunapokuja mwakani, tunapokuja tuweze kuwa vizuri, ili tuingie robo finali au nusu finali, sio finali tu, tuchukue hata kombe la klabu bingwa.
Bana, lenki za CAF zimeweza kutoka. Simba nafasi ya 11 ameweza kuporomoka na Yanga ameporomoka kufikia nafasi ya 12 baada ya kuona zile lenki zimepangwa. Kwa upande wako kama mwana Yanga, kipi kilikuja kichwani?
Ni kweli kama nilivyokuambia, au sio bana? Kama nilivyokuambia hapa Tanzania tunafanya vizuri kwenye ligi yetu, au sio bana? Lakini kitu kinatufaidisha huko klabu bingwa, au sio bana? Na ili sio zamani. Zamani wewe ulikuwa unaona mchezaji wa Ghana, mchezaji wa Ivory Coast, mchezaji wa Congo, ukimtajia aje Tanzania yule anakimbia. Lakini sasa hivi mchezaji yoyote, kwanza tulipofikia hatua hata mchezaji wa Arsenal ukimwambia bwana unakuja klabu ya Yanga anakuja, au sio bwana? Kweli anakuja, anakuambia hey, kwa sababu injinia na hela kila kitu. Kwa nini si kama Mazembe? Mazembe alipokuwa yuko kwenye fomu alikuwa anafanyaje? Kuna watu walimtaka Samatta, Arsenal ilimtaka, Man City ilimtaka, lakini ule mwamba alizuia. Uliona maendeleo yetu. Kwa hiyo tunaomba jamani, tusisifie eti tumemfunga Simba, tumfikie tumemfunga Azam, tumefunga nani. Tuangalie hapo mbeleni kuna nini, au sio bwana? Klabu bingwa sisi ndio tuna nani? Tuna mahitaji yetu. Watanzania wote wanachama, au sio bwana? Tunataka klabu bingwa tufanye vizuri. Kwa hiyo maandalizi ni mapema, sio ligi na hisi eti baadaye ndio kitu ni mapema, maandalizi yanakaa mapema ndio tufanye jambo linakuwaje. Kwa hiyo niombe tuwe na ushirikiano, tuwe hivyo ndio itakuwa vizuri. Ndio maana naomba hivyo wanachama tuwe pamoja ili tuangalie mbeleni tufanye vizuri.
Unaona tarehe 29 ukienda kucheza fainali?
Naam?
Unaona tarehe 29 unaenda kucheza fainali ya Muungano?
Niangalie kuna mpinzani gani anaweza kwa kitu. Kwanza tukiangalia mpira wa jana, au sio bana? Au sio bana, wachezaji walioingia kuna mpinzani gani? Lazima tarehe 29 na sio fainali, au sio bana? Hata huku tukija TDB lazima nicheze fainali, au sio bana? Na makombe nachukua kama mwaka jana yote.
Au sio bwana? Kuna upinzani gani? Mchezo ni nao. Kila mchezaji binafsi wa Yanga uwezo wanao. Nani mpinzani hapo? Niambie kuna mpinzani? Niambie wewe na yeye, nani mpinzani wako anaweza kukubishia? Ni nani wewe mwenyewe kama mwandishi unajua mpira? Nani mpinzani kwa hapa nani?
Azam na Simba bana.
Eh?
Azam na Simba.
Azam hatujawahi kukutana, kipigo gani uwaga anachukua? Huyo Simba tu akaja tumetoka draw kapiga goli na kashangilia kasuka pale watu wanamlaki hiyo draw. Sasa subiria. Cha naomba mwaka wasinikimbie sasa. Ajitahidi, mimi nataka nimpige huko Zanzibar, halafu aje tarehe 3 nimpige, nikitaka ile timu sambaratike pote ile ambayo nishaamua.
Shukrani.
Asante sana, tuko pamoja. Baada ya shukrani, kwanza niombe wana Yanga wote walipo sasa tuwe na ushirikiano kwa haya mambo ambayo naongea. Hata ukiwa kama mwanachama, ukiwa nani au sio, ukiwa nani, ukiona mchezaji hata klabu yoyote, injinia sio kama Mangungu, injinia anamsikiliza mtu yoyote yule, au sio bwana? Ukiona bwana huyu Mali au yupo Zimbabwe, hapa Kongo, umeona mchezaji anaweza tufaa klabu bingwa kuja kuwapa nguvu hao wote, au sio bwana? Mwe mwambie bwana, huyu mtu unaweza kumwangalia injinia na kusikiliza na muangalia afanyeje, au sio bwana? Kwa hiyo tuko pamoja, tutashirikiana na matumaini yangu Yanga mbele mwiko nyuma. Kwa hiyo tuko pamoja, tuwe ushirikiano kuangalia hapo mbele tutafanyaje. Asanteni sana. Haya.